Ukaribu kati ya Zari na King Chopper unazidi kuongezeka. Namzungumzia yule mwanamume ambaye tumekuwa tukimuona mara kwa mara na Zarina Hassan, huku maswali mengi sana akijiuliza kwamba who is he, kwamba huyo ni nani kwa Zari? Je, ni mwanamume mpya ama ni vipi? Lakini tukamwona Zarina alivyokanusha na kusema kwamba wao ni marafiki tu, so kila mmoja ambaye atakuwa karibu naye basi yuko na mahusiano naye na mambo mengine kama hayo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunawaona ni watu ambao bado wako karibu na si mara moja. Unajua bora ingekuwa ni tukio la mara moja tu linatokea then lina, yani labda ndo mtu unaweza kujua labda ni tangazo hili ama ilikuwa ni kazi, lakini sasa it has been a one week, yani a week, yani watu unawaona tu wako pamoja, wapo huku wako huku wako huku, yani ni kama familia kwamba Zari akiwa na party basi wanaenda, jamaa akiwa na party basi anaenda. Lakini kitu kingine jamani, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi Zari anaifundisha nini familia yake, kuzingatia Tiffah sasa hivi ni mtu mzima yule, japokuwa sio mtu mzima kihivyo, lakini anaelewa kila kinachoendelea, anaelewa kila anachokiona. Na ukija kwa upande mwingine wa watoto wake wakubwa, Zarina Hassan wanauelewa tena wale ndo kabisa, yani mpaka kwenye comment huku watu walivyokuwa wanaona hizi picha za Zari na huyo bwana wakiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, watu wakawa wanasema jamani, sasa huyu watoto wa Zari watamuita nani? Mbona yani sidhani hata kama watampa shikamoo, kwa sababu ukiangalia watoto wa Zari unajua wamepanda, ni warefu wakubwa wakubwa kweli, hata kama umri mdogo. Sababu mtoto wa kwanza mkubwa wa Zari ana miaka mingapi sasa hivi? 19 ama 18, kitu kama hiko. Kwa hiyo huyu mwanamume kwa yule mtoto wa kwanza bila shaka ataonekana ni mfupi kabisa, yani ni mfupi. Kwa hiyo Zari anaulizwa kwamba unawatengenezea mazingira gani watoto wako? Bana, leo unabadilisha huyu anakuja huyu, amekuja hapa Kimbe, mmekaa muda mrefu sana hadi pete mkavalishana hadi ndoa. Sasa ile ilikuwa ni kitu gani? Watoto uliwatambulisha nani? Lakini tulikuwa tunamuona yule Dark Stallion akiwa anatoka hadi out pamoja na kina Tiffah, even Kimbe. Yaani utakuta siku wamepanga hivyo anatoka out basi wanaenda wote. Tiffah tunamuona amepakatwa na wale wa baba wanamuita Tiffah wanaoita akina uncle, yani wanamuita uncle. Sasa hao uncle watakuwa wengi, watakuwa wangapi jamani? Mwisho wa siku uncle itakataa, watakuwa wanaita brother sasa, kwa sababu hawaelewi uncle tunatambulishwa kila baada ya mwaka, kila baada ya miezi mingapi, ni uncle wa aina gani? Kwa hiyo Zari watu wanakuwa wanashindwa kuelewa kwamba watoto wake amewaweka katika nafasi gani. Lakini jamaa bana anaonekana ni mtu ambaye ana pesa, sio poa, kwa sababu kuna posti fulani hivi ambazo zinaonekana huko mtandaoni. Zari kipindi kile siku za hivi karibuni alikuwa na birthday party ya kaka yake, anamuita kama kaka, na Zari alikuwa ni kama MC pale. Huyo bwana naye tulimuona akiwa ameenda na akawa anatunza mapesa kwa yule ambaye ana birthday pale, akawa anaachilia mapesa mengi sana. Akasema da, huyu jamaa kumbe huenda Zari ndio kitu alichokipendea hiki. Na Zari hana bahati ya kudate na wanaume ambao hawana hela, ama ya kutoka kimapenzi na wanaume ambao hawana pesa. Na ukizingatia yeye ana pesa basi anawapata watu ambao wana pesa. Mpaka wanajiuliza kwamba huyu mwenzetu ameenda kwa mganga yupi mpaka na sisi tuende tukamfuate. Maana unakuta mtu una pesa unatamani hata umpate mtu mwenye pesa, lakini wanatokea watu wenye mapenzi ya dhati, wanatokea wale ambao hawana pesa. Yaani mnakaa mnasaidiana, ama pengine hata wewe hauna na yeye anakuwa hana kabisa, hata msaada unakuwa unakosa sometimes na kutafuta sehemu nyingine wakati boyfriend wako yupo na mambo mengine kama hayo. Lakini Zari alishatuambia kwamba yeye ni mwanamke ambaye anapambana sana. Hata ikitokea amekuja kudate mwanaume ambaye ana pesa, basi sio kwamba ni sawa, ni jukumu la mwanaume kumhudumia mwanamke, lakini kwa Zari anakuambia mimi nahitaji anikute kabisa tayari nina pesa zangu. Yani kama ataikuta ni keki tayari imeshatengenezwa, basi yeye anakuwa tu anafanya nini? Anaweka tu icing sugar pale, ama anaongeza tu na mshumaa, anaandika jina kwenye ile keki, ila kila kitu mimi tayari nimeshakimaliza na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Zari yuko na huyu mwanamume. Kiumri unaweza kumuona ni mdogo sana, ni mdogo mdogo kiumri, sijui, sifahamu, lakini ni ana kamwili kadogo kadogo tofauti na wale ambao tumeona kidate nao, Zarina Hassan, amini yule kama Dark Stallion. Hatujawahi kumuona sura, lakini tumewahi kumuona tu namna ambavyo Zari akiposti picha. Yes, yani akiposti mikono yake kifuani, namna ambavyo anakuwa ameonekana amejazia jazia hivi, mtu wa gym gym kwa sana na kimbendo kabisa yani. Unaona kidevu chake pale vindevu. Sasa sijaelewa kama huyu ni boyfriend wa Zari, ni Kwa nini wale wote walikuwa akiwaficha ila huyu amekuwa yuko open naye sana? Au ni vile watu wamekuwa wakimshushia maneno kwamba oh, Zari bana, tuonyeshe tuonyeshe. Lakini pia inategemeana na watu ambao unaingia nao kwenye mahusiano. Wengine wapendagi show off. Hata Instagram page ya King Bae hadi leo hatuijui, even Dark Stallion. Kwa ni watu ambao hawakupenda show off, pengine ndio maana alimwambia Zari, sawa mimi nitadate na wewe lakini kwa kuzingatia mambo yafuatayo, mimi sitaki kabisa show off. Tunapoenda huko sawa, lakini mimi ni mtu ambaye sihitaji picha wala kupostiwa, sababu najua tu kipostiwa na wewe hapa. Mpaka wengine wakawa wanajiuliza wao ni wanaume ambao tayari wana familia zao huko, ndio maana Zari anakuwa hayuko comfortable katika kuwaposti. Lakini huyu mwanamume Zari amekuwa naye huru sana, popote pale anapiga naye picha anazipost. Lakini pia tunamuona naye King Chopper ana Instagram page yake ambayo ina followers wengi wengi tu, amechangamka changamka japo sio sana, lakini kupitia Zari atapata umaarufu zaidi, lakini pia hata followers pale watazidi kuongezeka. Sasa tukija kwa upande wa watoto, Zari anawatengenezea mazingira gani watoto wake? Kuna Tiffah pale, kuna huyo Nillan, kuna wale wakubwa wengine kule. Wale wakubwa bila shaka wanaelewa kwamba mama naye yes, yani ni mwanamke. After all baba amefariki, lakini pia huku Diamond Platnumz yupo, lakini sio hivyo. Kwa hiyo hivyo unajua watu wazima nao wanaelewa. Sema shida ipo hapa kwa Tiffah. Siku atamuuliza mama huyu nani? Na vipi yule kule na papa yupo kwenye kundi gani? Nafahamu Tiffah ni mtu wa kuropoka ropoka. Mpaka kuna siku pia alizungumza kwa habari ya kwamba alikuwa ameropoka kusema papa loves mama, sijui kuna kitu alikizungumza kipindi kile, ndo story nyingi sana zilikuwepo kwamba oh, Diamond na Zari, Diamond na Zari, huku wengine wakiwa wanasema ni ma-co-parent tu. Sasa Tiffah pale kuna kitu ambacho alikizungumza mpaka mamake akawa anajaribu kumnyamazisha, lakini Tiffah akawa bado anaendelea kuropoka. Kwa hiyo bila shaka ipo siku tu tutakuja kukuta haya mambo. Mpaka wengine wakawa wanajiuliza, wakawa wanafikiria kwamba hivyo nyumba ambayo unaishi na Tiffah pamoja na Nillan ni ndo nyumba ambayo unawaingiza hawa wanaume ama ni vipi? Sababu tulikuwa tunaona namna ambavyo Dark Stallion alikuwa anaenda hapa. Hivi Dark Stallion ama King Bae alikuwa anaenda pale. Baadaye tukamwona Zari ili kuepusha maugomvi yote akahama. Yes, ile nyumba ya watoto wake ambao aliachiwa na Diamond Platnumz akaiacha akaenda kuhamia sehemu nyingine, ili yale maneno tu yatoketoke kwamba unamuingiza mwanamume kwenye nyumba ambayo Diamond Platnumz ameiacha, sidharau hiyo, akaamua kuondoka zake. Yupo huko anakaa huko, japokuwa yuko na ile familia. Kwa kule yuko huru hata kama aje boyfriend wake si nyumba yangu kwani ni ya Diamond Platnumz. Lakini watoto je, unawaweka katika wakati gani? Unawaweka katika fungu gani? Unasababisha wao kufikiria hivi. Hata kama hawezi kuongea lakini wanakuwa wanaona. Alafu watoto wanakariri sana kwa vitu ambavyo wanaviona kuliko kuambiwa. Kwa vile unaona kabisa mama leo hivi, leo kanipeleka huku, niko na uncle fulani. Bana leo hivi. Kwa yani mtu anajijenga kwenye akili yako. Kwa mfano Tiffah anakuwa anaishi navyo, anakuwa navyo. Kuna comment hapa ilikuwa inasema hivi, kwa nini Zari usidate na watu ambao ni age mate yako? Wengi sana wanafikiria hao wote wanaodate na Zari sidhani kama yani Zari amepitwa kiumri. Ukija kwa King Bae, ukija kwa Dark Stallion, ukija hata kwa huyu ambaye tunamuona sasa hivi, wengi wanasema Zari ni mkubwa kwao, sababu Zari yuko 40 something huko. Sasa hawa wanaume nao tayari unataka kuniambia kama huyu sasa hivi tayari ana miaka 40 na kumzidi Zari? Ehe, tutamwambia age of Hassan, anamwambia kabisa ni wewe mwanamume ni umri wa mtoto wako kabisa hivi hivi. Bana, yani kweli kabisa. Yani kwa nini usiwe na wale watoto, wale watu usije uende ukaingia kwenye mahusiano na age mate wako, yani kwamba wale ambao unalingana nao, wale ambao bana, hata mtu ukisimama nao unajua kabisa hapa Zari kiumri hapana, sio kwamba wamelingana, ni kuna wamepishana pishana hapa, ili iwe respect kwa watoto. Ndio maana nikasema awali hata kama wao wakienda kwa kutembelea pale kwa Zari afu kukutana na wale watoto, sijui itakuwaje, sio utapewa shikamoo ama hey bro what's up, yani unajua. Anyway, utaniambia hapo kwenye comment, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.